Mheshimiwa Cecilia Pareso, swali la nyongeza.
Asante Mheshimiwa Spika kwa kunipa nafasi, naomba niulize maswali madogo mawili ya nyongeza. Ukweli ni kwamba bado bei ya bidhaa sokoni ni kubwa na haijashuka hasa kwenye vifaa vya ujenzi. Je, serikali inasema nini juu ya swala hili? Swala la pili, ni takriban miaka kama 5 au 10 hatujawahi kupata utulivu wa uhakika wa bei ya mafuta ya kula, sukari, unga wa ngano ambazo ni mahitaji muhimu kwa wananchi kila siku. Serikali inasema nini juu ya swala hili?
Majibu ya swali hilo, Mheshimiwa Waziri wa Fedha na Mipango.
Mheshimiwa Spika, kwanza nimpongeze Mheshimiwa Cecilia, ni mfuatiliaji sana wa masuala haya ya mfumuko wa bei. Nakumbuka hata kwenye michango yake ya hotuba mbalimbali nimewahi kujibu swali linalohusiana na mfumuko. Mfumuko wa bei, Mheshimiwa Spika, inflation sio bei kama ambavyo amesema bei za bidhaa fulani bado ziko juu. Mfumuko wa bei ni ile kasi ya bei kubadilika. Ni tofauti na bei zenyewe. Kama bidhaa iko katika bei hii, hauwezi ukaijaji hapa bungeni kama iko juu au chini, kwa sababu itategemeana tu na bidhaa zenyewe zimepatikana kwa kiwango gani. Lakini sisi tunachoongelea na tunachoshughulika nacho ni ile kasi ya bei zenyewe kubadilika. Na katika Tanzania utakumbuka kwa takriban karibu miaka zaidi ya 10 tumefanikiwa kuishusha mfumuko wa bei na tumefanikiwa kuweka ucheze kati ya asilimia 3.0 hadi 5.0 ambacho ni viwango vya Afrika Mashariki, na hilo ndo lengo kubwa la kuweza kuhakikisha kwamba bei zetu hazibadiliki badiliki kwa kiwango ambacho kinasababisha vitu visitabirike katika uchumi wetu. Lakini la pili ambalo ametaja bidhaa mahususi, kuna mikakati ambayo ni mahususi kwenye mazao hayo aliyoyataja, ikiwemo mafuta ya chakula ya kula pamoja na masuala kama ya sukari. Utakumbuka hotuba ya waziri wa viwanda ilielezea vizuri jinsi serikali ambavyo imejikita kwenye kuongeza uzalishaji wa sukari, ambapo kutakuwepo na upanuzi wa mashamba pamoja na uzalishaji wa sukari ambao sasa utaenda kutoa jibu la uhakika na la kudumu kuhusu hizo bei kuwa zinapanda panda na kubadilika badilika kwenye masuala ya sukari. Na hii ilikuwa inatokea kwa sababu kwenye masuala ya sukari kuna vipindi ambavyo viwanda vinakuwa havizalishi, tulikuwa tunalazimika kutafuta sukari kutoka maeneo mengine kuziba pengo la aina hiyo. Lakini kwa mkakati ambao umewekwa wa kuziba pengo hilo la sukari kwa uzalishaji wa ndani, utaenda kutoa jibu la kudumu la mabadiliko ya haraka haraka ya bei za sukari. Ukienda kwenye mafuta ya chakula utaona jinsi ambavyo waziri mkuu kila wakati utamuona yuko katika maeneo mahususi ambayo yanashughulika na masuala ya uzalishaji, kuhamasisha uzalishaji wa mazao haya ambayo yatatupatia mafuta ya chakula ili kupata jawabu la kudumu la upungufu wa mafuta ya chakula ambao ndio unasababisha kupanda kwa bei. Umeona jinsi anavyofanya kazi Kigoma, anavyofanya kazi Singida pamoja na maeneo mengine ambayo yanashughulikia masuala ya aina hiyo, Mheshimiwa Spika.